Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Yeah, of course story number 6 leo naiokota kutokea Dubai ambapo Diamond Platnumz yuko kule na anafanya baadhi ya vitu kadhaa ambavyo yeye pamoja na watu wengine, I mean management nzima ya Wasafi, wameweza kujumuika kwa pamoja na kwenda kwa ajili ya ile show. Kwa kifupi ni kwamba kama hujaweza ku flashback kwenye kipindi kilichopita, ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kutokea kule Canada ambapo alikuwa anafanya show yake kule Toronto, na kama nakumbuka ndio kipindi for the very early time aliweza kuambiwa kuwa alikuwa na stress zaidi za mahusiano kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto, kitu ambacho kiukweli huenda kina uhalisia wake, lakini tupa kule, sio issue ambayo inabidi tuizungumzie right now. Ambacho nahitaji ni kuinform tu ni kuhusiana na yeye pamoja na Nandy, ambaye Nandy pia yuko Dubai for this time, na yeye ana show kule katika miji tofauti tofauti na I mean majimbo tofauti ambayo yote yako katika mji mmoja tu wa Dubai, na kila mmoja alikuwa ameenda pale kwa ajili ya performance zake binafsi na kulingana pia na mkataba ambao ulikuwa umempeleka kule. By the way ni kwamba nikisema navuta hisia sasa ya kitu ambacho kinaendelea kati ya Chibu D pamoja na Nandy, official Nandy, ni kwamba kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa wamelala on the same room, I mean kwenye bed moja ama kitanda kimoja wote wawili, japo lakini hizo ni habari ambazo tunazipata chini chini zaidi na hazina confirmation yoyote ile. But kikubwa zaidi ambacho nitamani sana ni kuinform ni kwamba kila mmoja ameonekana akiwa karibu zaidi na mwenzake mpaka kufikia hatua ya kubadilishana baadhi ya vitu. Kwa mfano kwenye video ambayo nimeipandisha hapo juu muda sio mrefu na ambayo unaiona pia kupitia hii chat zone ya HBTV, ni kwamba Nandy ameweza kuvaa pia cheni ya Diamond Platnumz kama ambavyo unaweza ukaona pia, na wakati tunaona pia baadhi ya nguo ambazo anatumia Diamond Platnumz right now ni zile ambazo inasemekana lakini zinapatikana kwenye room moja ya Nandy. Kwa hiyo tunaweza tukaconfirm moja kwa moja kuwa kuna kitu ambacho huenda kilikuwa kinaendelea. Japo kwa upande wangu pia nikisema ninaongelea hili issue personally, naweza nikasema kuna vitu viwili ambavyo naweza nikavidiscuss in positive way na negative way. Na kama ninasema in a positive way ni kwamba Diamond tunafahamu ni moja kati ya watu ambao huwa wana interact karibia na kila mtu, na kwenye interaction ambazo huwa anazifanya huwaga yuko peace kiasi kwamba unaweza ukagesi vyovyote vile ambavyo wewe una imagine, na huwa haina uhalisia nje ya hapo. Kwa mfano ukiangalia anakuwaga ni mtu wa karibu zaidi na kila mtu ambaye huwa anachati naye, lakini kwa kifupi ni kwamba ambavyo mimi naweza nikafikiria ni kwamba alikuwa ni mtu pekee ambaye angeweza kupiga naye story, japo wanasema kwamba alikuwa anaonekana naye katika kila engo ambaye alikuwa anatembea, katika kila engo ambayo yeye alikuwa anapita, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimewapa doubt watu wengi zaidi. Tukija in negative way, I mean in positive way, kwa upande wa Diamond kama amemula, I mean kama amelala naye kwa bed moja, ni kwamba kuna uwezekano pia, kwa sababu inasemekana kwenye hiyo hoteli wote wamepanga hoteli moja, cha kwanza kabisa. Cha pili ndo wabongo pekee ambao wanafahamiana, na cha tatu ndo watu pekee ambao wameonekana katika engo ambazo ni tofauti. Kama unavyoona sasa hivi Nandy kwenye hiyo video ambayo anakuonyesha hapo, ambayo inapita kwenye screen, anaonekana akiwa ametupia cheni ya WCB ambao kuna possibility ameichukua kishabiki, kama unavyojuaga dada zetu. Ukiwa ni rafiki yake kawaida anaweza akakuvua hata kofia kavaa. Yeah, inawezekana ikawa ni hivyo ama ikawa ni tofauti na hapo, lakini Chibu D kama unavyomfahamu huaga halazagi damu. Sijajua wewe unasemaje kwenye hilo. HB has video, that's my name, 12826 DSM Dar es Salaam, HBTV right that's.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni.
Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na